Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Asante. Vipi hali yako?
Ah, mimi niko heri.
Ya kuona siku mbili tatu.
Nipo. Karibu.
Nashukuru bwana.
Karibu.
Asante, nimekuja kuuliza kama Hiba amepita hapa.
Ndiyo amepita.
Aha, na ameelekea wapi amesema?
Sijafahamu alikoelekea ila ameniambia kwamba anapeleka tu mahitaji nyumbani.
Nyumbani. Nyumbani hayupo. Hayupo nyumbani.
Lakini amefika hapa na ameniambia anaenda nyumbani.
Nyumbani hayupo.
Hayupo.
Hayupo na tumemtafuta tumemkosa. Ndio maana nikasema je kuuliza kama kapitia hapa.
Ni kweli amepitia hapa lakini anaonekana leo hayuko sawa.
Ah, hiyo ina haki kwa sababu ameshatukana watu huko nyumbani, inasemekana katukana nyumba nzima, hata mimi ambaye sikuwepo.
Hiba?
Hiba.
Hapana, mbona Hiba anaonekana mpole hivyo?
Sasa ndio hivyo katukana, sijui sasa kimetokea nini sijui.
Au kuna tatizo nyumbani?
Tatizo inawezekana kweli kwa sababu wamekuwa wakihitilafiana na mke wangu siku mbili hizi. Labda pengine ndio sababu.
Basi inawezekana hilo likawa ni tatizo.
Aha, da inawezekana isee. Ngoja basi niendelee kumtafuta.
Ah, basi heri inshallah. Karibu.
Ah, shukrani sana.
Aya, karibu tena.
Asante sana.
Aya.
See.
Hiba anatukana. Inaweza ikawa lakini sifikiri. Hapana kwa kweli. Hiba huyu huyu. Inawezekana lakini.
Hivi una maana gani kuzuia Hiba kuolewa?
Unataka hadi maana nikuelekeze, sio?
Nataka kujua maana, maanake sasa wewe umetingwa, unaharibu, yaani unaharibu mpaka riziki ya mtu.
Ndio nishakwambia mimi sihitaji aolewe na huyo mwanaume. Hivi mwanaume gani wa kumuoa yule? Wewe unamwona yupo sawa kabisa?
Lakini ana nini sasa? Wewe mwanaume unajua huyu mwanaume shughuli zake anazofanya.
Hata kama sijui mwanaume maskini, hana mbele wala nyuma pale alipo. Hebu fikiria kwanza atende kuishi maisha gani huko anakokwenda? Eh? Ana kitu gani yule cha kuweza kumsaidia nani? Hiba.
Lakini wewe umemkatalia mwanao kuolewa, umemkatalia mwanao imeisha. Na mfanyakazi pia unamkatalia.
Namkatazia ndio mimi sitaki aolewe naye.
Kwa hiyo umetaka wewe kuolewa, umeona raha wenzako wasiolewe, sio?
Sio nimeona raha, lakini nishazuia kwamba hakuna mtu yoyote kuolewa na yule kijana. Nishazuia tayari.
Una matatizo nayo kijana.
Sina matatizo naye yoyote yale.
Sasa nini? Kikubwa nini?
Sihitaji aolewe naye. Yule mwanaume hana chochote kile, ataenda kuwapa shida tu wale watoto. Anaenda kuwapa nini wale? Maskini hana chochote kile. Hebu fikiria maisha gani ambayo ataenda kuishi kule.
Sasa Hiba maisha yaliyotokea unayajua wewe.
Maisha yaliyotokea nayajua kivipi?
Maisha ya Hiba huko kijijini kwao unayajua alivyo.
Lazima nayajua, na ndio maana namzuia. Kwa
Kwa hiyo ina maana kijijini kwao wanaishi maisha ya kitajiri.
maisha ya kimaskini.
Sasa kwa nini sasa kama anaishi maisha
Sasa si afadhali apate mwanaume ambaye at least ana kitu kuliko tena kurudi kwenye ule ule umaskini. Ataenda kuwasaidia nini wazazi wake yule?
au wanaume wenye kitu wako wapi mke wangu?
Wapo, atawapata akiwa na subira, atawapata wanaume wenye kitu. Lakini sio kwa huyo mwanaume. Yaani hilo ndo napingana nalo kabisa kwa kweli.
Mara ya kwanza alikuja kijana mmoja akataka kuoa, eti oh, mimi sitaki mwalimu wa madrasa si. Wewe unataka nini sasa?
Mume wangu mimi nishazuia, nimezuia. Sihitaji waolewe na huyo kijana. Kama wao utawaozesha waozeshe, lakini mimi sipo.
Mimi baraka zangu nimeshatoa.
Basi toa, umeshatoa sawa. Lakini kwangu mimi sihitaji vitu vyo, yani sihitaji, labda kama anatoka na hiyo harusi yake aende akatokee huko, sio ndani mwangu mimi.
Sasa mimi nafasi yangu kama baba iko wapi?
Na mimi nafasi yangu kama mama. Sio unajiangalia wewe tu.
Mke wangu, hizo ni husda.
Sio husda mume wangu.
Sasa unazuiaje watoto kupata riziki?
Mimi
Umezuia mwanao Naila na huyu tena unamzuia?
ndio nishazuia kwa sababu tatizo litakapompata sio kwamba litakuwa la kwako wewe.
Sasa unataka nini? Waziri.
Sio kwamba wazini hapa wameishi miaka mingapi ushaisikia wamezini? Eh?
Tunajuaje bwana uko kutoka sokoni kwenda wapi?
Mimi ndio nishazuia kwamba mimi sihitaji binti yangu wala huyo msichana aolewe na huyo kijana. Nishakataa. Sina husda wala sina chochote kile. Lakini sihitaji waolewe mwanaume.
Na yule mwalimu wa madrasa yule mkataa?
Sasa mimi mume wangu nishakwambia huyo mwalimu wa madrasa achana naye, lakini nishakuzuia muda mrefu, sihitaji, yani sitaki kabisa. Hayo mambo mengine unakorudi huko ni mbali sana, lakini nishakataa kwa hili lililotokea sasa hivi ndio simuhitaji huyu mwanaume hapa.
Ah, sijawahi kuona mwanamke wa aina yako. Watoto wanapata nusura, unazuia. Ulivyomkatalia Naila kuolewa nikafikiri labda mwanao tu ndio. Kumbe Kumbe una chuki mpaka kwa mfanyakazi.
Yaani mume wangu nishakwambia na nishakuzuia tayari. Hakuna Hiba kuolewa na huyo mwanaume wala huyo nani, hakuna kuolewa na mwanaume huyo. Simuhitaji huyo mwanaume.
Sasa kilichokufanya umfukuze ni nini?
Aende huko atakakokwenda, atajua maisha atakavyoendesha mwenyewe.
Kwa wewe bora yule mtoto aondoke humu ndani ili mradi tu asiolewe.
Mimi sihitaji kabisa iende ikatokea huko anakokujua yeye. Kijana maskini anaonekana hana chochote cha kujishughulisha nacho. Watafika huko hivi utategemea kilimo au analima yule mwanaume mwenyewe?
Unamjua? Ndio swali langu limekuwa unamfahamu.
Hata kama simjui, lakini sihitaji aolewe naye.
Hapo sasa umekuwa kama nyoka.
Haina shida.
Anagonga hali nyama.
Basi ndio hivyo, haina shida. Vyovyote vile utakavyosikia kuongea wewe ongea.
Najuta kwa kweli, najuta.
Haijalishi. Endelea kujuta, basi ndio hivyo. Mimi msimamo wangu ndio huo mmoja tu.
Sijawahi kuona mtu wa aina yako kwa kweli.
Wapo wengi tu, sema hujakaa nao. Humu ndani mwangu mimi sihitaji kwa kweli.
Yaani kwa kweli swala limetia doa sana familia yetu. Huwezi kujua ameenda kuongea nini huko nje.
Wewe ndio unawaza hivyo. Wewe ndio unayefikiria hayo mambo yote. Ameenda kuongea nini, ameenda kufanya nini, wewe ndio unafikiria hayo yote. Lakini mimi sioni cha ajabu chochote kile. Sikioni.
Utaonekanaje huko nje?
Wewe ndio unayefikiria hivyo. Kwa hiyo wewe unajali sana watu wa nje kulikoni wa ndani, sio?
Hata wewe ungejali kwa hiki kilichotokea.
Nisingejali mimi ndani mwangu, sitaki ndio dosari itokee ndani mwangu mimi.
Ah. Yaani kwenye hili kwa kweli umenichanganya.
Nimekuchanganya nini sasa?
Hiyo sio tabia nzuri bwana, badilika bwana, badilika.
Basi ndio nishafanya, nibadilike vipi?
Badilika.
Nibadilike rangi au vipi?
Mungu ananipa mitihani mimi jamani.
Mitihani hiyo mitihani gani?
Ah, bwana wewe.
Mitihani.
Wewe namna gani mwanamke wewe?
Wewe nenda na hasira zako, lakini mimi ya moyoni mwangu nishalitoa, hata unisuhulishi. Yaani leo hii nimwezeshe mtoto sijui kwa mwanaume ambaye hata simjui. Likimtokea la kumtokea huko nije nionekane kwamba mimi ndio tatizo.
Sio tabia nzuri.
Ndio nishakwambia tayari mimi sihitaji, si Hiba wala nani Naila, hakuna kuolewa na huyo mwanaume.
Sio
Nishakataa, nimekataa.
itafika mahali nitashindwa kuvumilia.
Haina shida, uvumilie usivumilie, na mimi langu ndio nishalimaliza na ishakuwa tayari. Usinisumbue.